Kuyasikia kwa wakati huu, hamjawahi kuyasikia ndugu zangu, kwa sababu wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, mitume, manabii wamejiita na wanashuhudia wazi kwamba kuna kitu kinawaambia ndani mwao kwamba wanachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo ikiwa Yohana alisema kwamba yeye ubatizo wake ni wa toba, wa kuungama, ni kweli alibatiza. Ni kweli kabisa Yohana Mbatizaji alibatiza na aliwaambia kweli watu kwamba wajiandae kwa ajili ya utawala mwingine. Yaani ni kama rais anataka kutoka madarakani na anasema kwamba rais atakayekuja mwingine ambaye utakuwa ni utawala wake, yeye hatatumia sheria kama hizi, atatumia sheria zingine. Sasa ikiwa huyo rais atawaona kwamba mnaendelea kutumia sheria za yule rais aliyepita, kitu gani atawaambia huyo rais? Atawaambia kwa nini mnafanya mambo ambayo yalishapitwa na wakati, wakati mimi utawala wangu sio wa namna hiyo. Ndicho alichopenda kukiongelea Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo na pia kuna andiko moja tutakwenda kuisoma hapa, inapatikana katika kitabu cha Mathayo 3:13, ambayo walieleza kwamba wakati huo Kristo akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Ndugu zangu, tunawaambia hili andiko sio la ukweli, sio la ukweli, kwa sababu tumetoka kusoma hapa Yohana 3:11, Yohana anabatiza kwa ajili ya toba. Sasa ikiwa Kristo alitoka Galilaya kuja Yordani ili aje abatizwe na Yohana Mbatizaji, Kristo alikuwa na dhambi gani? Maana Yohana Mbatizaji ametangulia kusema kwamba yeye ubatizo wake ni kwa ajili ya toba, ni kwa ajili ya watu watubu kwa sababu wametenda dhambi. Sasa hili andiko la kusema kwamba Kristo alitoka katika Galilaya kuja Yordani ili abatizwe sio la kweli, ndugu zangu, tunawaambia hapa hili andiko sio la ukweli. Kweli kuna jambo ambalo lilitendeka, tutawaambia na ni jambo la namna gani. Kweli Yohana, Kristo alienda katika mto Yordani ili abatizwe, lakini sio kubatizwa kwa namna jinsi alivyokuwa anaongelea Yohana, na sio kubatiza tu, hakubatizwa Kristo ndani ya mto Yordani. Kweli Yohana alimtambulisha Kristo mbele ya umati wa watu, alimtambulisha na akampaka mafuta, na ndiyo maana Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo Kristo hakuzamishwa ndani ya maji kama jinsi walivyokuwa wanazamishwa wengine. Maana unapozamishwa ndani ya Kristo, wanasema watu kwamba unazaliwa na Kristo, unakufa na Kristo, au unakufa na Kristo, unafufuka na Kristo. Sasa ikiwa Kristo yeye ndiye mwenye utawala na ni ambaye Yohana Mbatizaji alimsema kwamba yeye ndiye anao uwezo wa kubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa Kristo yeye mwenyewe atakufa na Kristo nani wakati ni yeye ndiye Kristo? Atafufuka na Kristo nani wakati yeye ndiye Kristo? Kwa hiyo mchunguze andiko hili, sio la kweli. Kwa hiyo Kristo alitambulishwa kweli pale na Yohana Mbatizaji na alipakwa mafuta. Lakini pia waliongelea mambo fulani hapa katika Mathayo 3:14 wakisema kwamba lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa nawe, nawe unakuja kwangu. Nini maana ya andiko hili? Maana yake ni kwamba kweli Yohana alitambua kwamba Kristo kiroho ni mkuu kuliko yeye mwenyewe Yohana, na katika mambo ya Mungu ni mkuu ndiye anayebariki mdogo. Kwa hiyo utashangaa watu wakisema kwamba tunakuinua baba. Wewe unamuinua baba, wewe una nini wewe ili umuinue baba? Una kitu gani wewe? Una utakatifu gani wewe wa kuweza kwamba tumuinue, tunakuinua, tunakubariki, tunakutakasa?
Wewe una nini wewe? Mwanadamu hawezi kumuinua Mungu jamani, haiwezi ikatokea. Ni kama vile wanavyosema kwamba Mungu azaliwe aje hapa duniani apigwe fimbo na watu ambao wamewaumba na wamtemee mate wamuweke kwenye msalaba. Hiyo ni kufuru ndugu zangu. Kwa hiyo dini ni utumwa ndugu zangu. Unaweza ukaamini mambo ambayo haujawahi kuamini hata katika biashara, lakini unapoingia katika dini akili inafungwa, kwa sababu walioleta dini hawakuongozwa na Roho Mtakatifu ndugu zangu. Na ndio maana dini ziko nyingi. Utajiuliza sasa uende ipi? Tayari huo ni mkanganyiko, na lengo ni mtu mweusi apoteze asili yake akifikiri kwamba anaweza akaokolewa kupitia hizo dini. Kwa hiyo Yohana alitambua kwamba ni mkuu ndiye anayebariki mdogo. Lakini Kristo alimwambia kwamba hawa watu walioko hapa wanakujua wewe Yohana kwamba kweli kweli wewe wanatambua kwamba unao uwezo. Acha tufanye hivi tu, kwa sababu tukifanya tofauti na vingine hawataweza kuelewa, kwa sababu waliwahi kuona pia katika kina Musa na Haruni. Musa alimpaka mafuta Haruni, na pia tena Daudi alipakwa mafuta na Samueli. Kwa hiyo waliweza kuelewa kwamba ni mkuu ndiye anayembariki mdogo. Sasa leo hii mimi ambaye hawajui unanitambulisha hapa nikubatize wewe, itakuwa namna gani? Kwa hiyo kweli hilo jambo lilipitika, na Kristo kweli alipakwa mafuta na alitambulishwa na Yohana Mbatizaji ili kazi ianze. Maana yake ni kwamba yani wakati anapopakwa mafuta ili kazi iweze kuanza, ili kazi ianze kufanyika, ndiyo maana ya kitendo hicho. Sasa ili kudhibitisha tunayoyasema, unaposoma kitabu cha Yohana mwenyewe kuanzia sura ya kwanza, kuanzia mstari huo wa kwanza hadi 26 hadi 30 mpaka 34, hakuna sehemu yoyote ambayo hayo mambo aliyoyasema Mathayo kwamba alienda mto Yordani ili aende kubatizwa. Hilo andiko halipo. Hilo andiko halipo. Halipo, kwa sababu Yohana alishuhudia akasema hivi. Alisema hivi. Yohana akawajibu akasema, katika Yohana 1:26 anasema kwamba Yohana akawajibu akasema, mimi nawabatiza kwa maji nawabatiza kwa maji, kati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili hata kuvilegeza kidumu chake. Hapa napo kunaonekana utofauti. Mathayo tuliona kwamba hata viatu vyake hawezi kubeba. Hapa wanasema hata kulegeza kamba. Sasa hivi kweli mnaweza mkajiuliza, hivi Yohana alisema ni kweli hawezi kubeba viatu au kulegeza kamba? Kubeba na kulegeza sio msemo mmoja ndugu zangu. 28, Yohana 1:28 anasema hayo yalifanyika huko Betania ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza. Na 29 anasema kwamba siku ya pili yake alimuona Yesu anakuja kwake akisema, tazama, huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kweli Yohana alimuona, lakini kitendo cha kusema kwamba huyu ndiye mwanakondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu, huo sio ukweli pia, kwa sababu Kristo wanaeleza hapa katika Yohana 1:31 wanasema kwamba wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Kwa hiyo Kristo wakati anakuja hakuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, ndugu zangu. Alikuja kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na ndiyo maana alikuja kwa walio wake. Wanaposema alikuja kwa walio wake, maana yake wengine sio wa kwake, wengine sio wa rangi yake. Ikiwa rehema zilipelekewa watu wengine wao waweze kuokolewa, hilo ni jambo jingine. Lakini Kristo wakati anakuja, alikuja tu kwa ajili ya Israeli, kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na ndio maana wale malaika waliowaambia wale wachungaji waliwaambia namna gani? Leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi atakayeokoa watu wake. Kuna tofauti kati ya kuokoa watu wake na ulimwengu mzima. Kuna tofauti. Na pia inapatikana pia katika Luka 2:11 inasema, maana leo kwa ajili ya, nitarudia, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo. Kwa hiyo nitamalizia andiko kadhaa za mwisho, nimwachie na mwenzangu ili aweze kumalizia. Unapoenda katika Yohana 3:22, 3:22, wewe unayependa kuchunguza haya, chukua Biblia yako ili utambue kwamba je, ubatizo wa maji ni halali? Yohana 3:22 nasema kwamba baada ya hayo Yesu alifika mkoani Yudea pamoja na wanafunzi wake, alikaa huko pamoja nao kwa muda akibatiza watu. Yohana 3:22 inaeleza kwamba Kristo pamoja na wanafunzi wake walienda katika Uyahudi mkoani Yudea na wakashinda huko kwa muda kadhaa wakiwa wanabatiza. Wanatuambia kwamba Kristo eti alikuwa anabatiza. Tunawaambia Kristo hawezi kubatiza. Kristo hawezi kubatiza, na hili andiko sio la kweli. Kwa sababu gani? Sura ya 4 kitabu hicho hicho cha Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili unasema kwamba Mafarisayo waliposikia kwamba Yesu alikuwa anabatiza na kuwapata wanafunzi wengi kuliko Yohana, lakini ukweli ni kwamba Kristo hakuwa anabatiza ila wanafunzi wake. Kristo hawezi kubatiza kwa maji, kwa sababu Yohana alisema na akathibitisha kwamba yeye akishafika tu ubatizo wake sio wa maji tena. Kwa hiyo ikiwa wewe unaenda katika Zumbant au unaenda katika bwawa au unaenda katika sehemu yoyote ambako wanabatiza, iwe kwa kikombe, iwe kwa maji machache, iwe kwa maji mengi, huo ubatizo ulishapitwa na wakati, ndugu zangu. Huo ubatizo ulikuwa ni wa Yohana na ulifanya kazi kipindi kile tu, na baada ya Yohana kumaliza ubatizo huo ulikwisha. Na ndiyo maana Yohana 4 mstari wa kwanza na wa pili inaeleza ukweli ni kwamba Kristo hawezi akabatiza, hata wanafunzi wake hawawezi kubatiza, hawawezi kubatiza. Kwa hiyo ubatizo wa Yohana ulikuwa ni wa maji, na ikiwa wewe utaenda kubatizwa, ujue kwamba unasubiri Kristo aje, maana hajaja. Ikiwa unaenda kubatizwa wewe wakati huu, maana yake uko kipindi cha Yohana na unasubiri kwamba Kristo aje na hajawahi kufika. Mbona kila siku wakati unafika kila mwaka mnasema kwamba alikufa na akafufuka? Kila wakati mnafanya sherehe za kusherehekea kufa na kufufuka kwake. Si alishakuja zamani? Sasa ni nani anayewaambia kwenda kubatizwa? Na wewe ikiwa ni mchungaji unabatiza, ni nani anayekwambia kubatiza? Je, haujasikia Yohana alichokisema? Haujasikia Yohana alichokisema?
Na tunaposema hivi watu wanajisikia vibaya, wanakasirika. Kwani mimi ndiye Yohana? Yohana ndiye amesema hapa kwamba yeye baada ya kumaliza tu ubatizo wake wa maji, ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto utafuata, ambaye ni Kristo. Ambaye ni Kristo. Kwa hiyo kuanzia wakati wa Kristo mpaka muda huu, ubatizo unaotakiwa kuwepo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa watu hawajui watabatizwa namna gani. Yaani unachukuliwa Roho Mtakatifu unamwagwa, au unaingia kwenye beseni, au unafanya nini? Watu hawajui. Na ndio maana wamekalia ubatizo tu wa maji, maji mengi, maji machache, hata kunyunyizwa. Wengine wanasema inato. Ndugu zangu, huo ubatizo ulishapitwa na wakati. Ubatizo uliopo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Namna gani? Namna gani? Mtakwenda kuamini, mtakwenda kudhibitisha tunayoyasema. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kupitia neno hili ambalo nalolisikia, ni kupitia neno la kweli, sio mafundisho ya wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, mitume, ambao wapo kwa ajili ya kumwambia Mungu wao na kuwaaminisha kwamba Mungu anapenda sadaka. Mnaambiwa Yohana 4:24, Mungu ni roho. Sasa roho haina utumbo utumbo, roho haina soko kama hili ambalo kuna bidhaa zinauzwa. Roho haili maembe, roho hata hailali, haichoki. Sasa huyo Mungu anayetaka sadaka ni Mungu wa namna gani? Aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Na pia katika sadaka aliyoitoa Nuhu wanasema kwamba Mungu akasikia harufu. Unaposikia harufu, ndugu zangu, ni mapua yanayonusa, tayari ni kiumbe hicho. Sisi hatuwezi tukamwabudu muumba wa namna hiyo, anayesikia harufu, Mungu mwenye wivu, Mungu anayependa sadaka za kuteketezwa na kondoo walionona. Hiyo ni kufuru, ndugu zangu. Muumba ikiwa yeye anapenda sadaka za kunukia hivi, atashindwa kuumba tu kitu cha kunukia tu kikanukia vizuri, au hewa ambayo ni nzuri tu ikanukia? Kwa hiyo ubatizo wa moto au ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ni ubatizo kupitia neno. Hata Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa neno lako, maana neno lako ndiyo kweli. Neno linaosha. Unaposikiliza mafundisho haya yanakuosha, yanakutoa katika mafundisho ya hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa. Unapokubali mafundisho haya, hauwezi ukakubali 1%, mia, mia kumlazi. Lakini kadiri unavyoendelea kujifunza, unapoingia YouTube unaendelea kujifunza, unaoshwa, unatoka katika ujinga, utumwa wa kiroho. Sasa unapooshwa kwa namna hiyo, ni neno linatakasa, linakuosha wewe, linakusafisha. Na ndio maana mitume hawakupata Roho Mtakatifu hapo hapo. Ni baadaye sasa Kristo aliwaambia kwamba nyinyi imeshakuwa safi kwa lile neno nililowaambieni. Kwa sababu unasuguliwa kwanza, unaoshwa kwanza, unatoka katika uchafu. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ni kupitia neno la Mungu, linakuosha, linakusafisha. Ikiwa ulikuwa unafanya uzinzi, unaacha. Ikiwa ulikuwa unaabudu sanamu, unaacha. Ikiwa ulikuwa unafikiri kwamba watu weusi sio taifa la Muumba, mtu mweusi ndiye taifa la Muumba na ndiye mtu wa kwanza kuwepo katika ulimwengu kabla ya rangi zingine. Kwa hiyo unapopata mafundisho na unakubali taratibu, unaoshwa na baadaye sasa unakuwa safi, unapokea Roho Mtakatifu. Karibu. Aliwaambia kitu gani? Na Paulo akasema ubatizo wa Yohana ulikuwa, jamani ni Kiswahili hiki. Ubatizo wa Yohana ulikuwa wa kuonyesha kwamba watu wametubu. Wametubu. Yohana aliwaambia watu wamwamini yule ambaye aliyekuwa anakuja baada yake. Sasa jamani, si ni Kiswahili hiki?
Yohana aliwaambia watu kwamba inatakiwa sasa mjiandae kwa ajili ya mtu anayekuja. Yeye hana ubatizo huu, na ndiyo maana Paulo alishangaa, mlipokea ubatizo wa Yohana. Kwa hiyo wewe ukiwa unaona wanabatiza na unasikia mafundisho haya, hiyo dini na yule anayebatiza ni mpinga Mungu, ni mpinga Kristo, kwa sababu ni matendo hapa inaeleza. Ubatizo wa maji ulikuwa wa Yohana. Unaweza ukasoma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 4, na Paulo akasema ubatizo wa Yohana ulikuwa kuonyesha kwamba watu wametubu. Yohana aliwaambia watu wamwamini yule ambaye aliyekuwa anakuja baada yake, yaani Kristo. Sasa baada ya hapo, mstari wa 5 wanasema kwamba baada ya kusikia hayo walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa nini wasibatizwe kwa maji? Ni kwa sababu ubatizo wa maji ulishapita, ndugu zangu. Yaani ukiwa unaenda huko ni kuoga tu, unajichafua bure. Tena hamna hata sabuni, ni uchafu tu. Yaani ni kupoteza muda bure. Sasa angalia miaka iliyopita watu wanabatizana, na ukweli huu uko mbele yenu unawaangazia, kwa sababu neno linaweza likaomba mkaja mkasikiliza. Kwa hiyo ni wewe kuchukua hatua. Waliposema hapa, baada ya kusikia hayo wakabatizwa, kwa sababu ni neno linalobatiza, ni neno linalookoa, ni neno linalosafisha.